Somo letu linasema hivi, kuipenda kweli. Sema tena, kuipenda kweli. Lengo la neno hili ni kufanya usiishi tu kama vile upo upo tu duniani. Usiishi pia mbali na Mungu. Unapaswa uishi karibu na Mungu. Amen. Uishi karibu na Mungu. Kila mtu yuko hapa duniani ili aweze kufanikiwa, ili aweze kuwa na upenyo. Lakini kuna mambo usipoyajua unaweza ukajikuta unaishi kama chokola. Kwa hiyo ndio maana unaona tunajifunza masomo yatakayoweza kutupa hatua mpya. Kuipenda kweli. Tunaishi nyakati ambazo watu hawaipendi kweli. Kwa nini hawaipendi kweli? Hawaipendi kweli kwa sababu mtawala wa ulimwengu huu ametajwa kwamba ni shetani. Shetani tawala dunia hii, mtawala wake ni shetani. Na kwenye moyo wa shetani hamna kweli. Kwa hiyo anafanya kila namna awezavyo kuhakikisha anawafanya watu waichukie kweli. Waichukie kweli. Tena nyakati hizi zetu ndio imezidi zaidi, kama watu wanaichukia kweli. Watu hawaitaki tena kweli, watu hawaipendi tena kweli. Kwa sababu Ibilisi anajua kweli inafungua. Kweli inaweza ikambadilisha mtu maisha yake. Maana Ibilisi anahakikisha kwamba anawafanya watu wasiipende kweli. Ukiangalia kitabu kile cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 10. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakuikubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Naona hapo, hawakuipenda ile kweli ile, ili wapate kupotea. Sasa hebu angalia, tunatawaliwa na mtu ambaye ndani yake hamna kweli. Unafikiri wafanyakazi wake, unafikiri dunia itakuwaje yani kama tunatawaliwa na mtu ambaye ndani yake hamna kweli? Shetani huyo ndani hana kweli. Kwa kama hana kweli ndani, maana yake lazima aipinge hiyo kweli. Lazima aipinge. Lazima awafanye watu waichukie hiyo kweli. Kwa sababu yeye mwenyewe ndani yake hana nini? Hana kweli. Hana kweli. Shetani hana kweli ndani yake. Na wala hata kuja awe nayo kweli ndani yake. Hana kweli kabisa. Nini maana ya kweli? Kweli ni neno la Mungu aliye hai. Neno la Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mungu aliyemuumba mimi na wewe pia, na vitu vyote vinavyoonekana. Neno lake ndio kweli. Sikilize huko, nisikilize. Neno ni nini? Neno ni Yesu Kristo. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza utaona hapo. Kwa nyakati hizi, nyakati zetu hizi, matatizo mengi walionao wanadamu, matatizo tulionayo, matatizo ambayo yanawapata wanadamu. Wanadamu wengi leo wanatembea wengi, kila mmoja ana matatizo. Huyu ana matatizo hii, mwingine ana matatizo katika eneo la afya, mwingine familia, mwingine ndoa, mwingine uchumi. Ukiwasikiliza watu wengi, kila mmoja ana tatizo lake. Lakini matatizo haya chanzo chake kikubwa ni kwa sababu watu wamependa uongo, wanapenda hadithi za uongo. Watu wanaendeshwa na uongo kuliko kuendeshwa na ukweli wenyewe. Wanapenda uongo, hawataki kuendeshwa na ukweli. Sema amen. Timotheo wangapi? Watu wanapenda kutumia uongo, hawataki kusimama na kweli.
Watu wanazidi kuichukia kweli, na hata katika mambo yao yote wanayofanya wanadamu wanataka kutumia uongo, na tumeshajua shetani hana kweli ndani yake. Angalia Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Ona hapa. Watu wanaendeshwa na uongo, na akatokea mtu sasa anataka awaambie ukweli, hawataki ukweli, kwa sababu dunia inaendeshwa na mkuu wa ulimwengu huu ambaye yeye ndani yake hana uongo, hana ukweli, yani ana uongo ndani yake. Soma hapo. Nao watajiepusha wasisikie nini? Yaliyo kweli, na kuzigeukia nini? Hadithi za uongo. Watu wengi leo hii hawataki kusikia kweli, wanataka kuzigeukia hadithi za nini? Za uongo. Wanaendesha mambo yao kwa kufuata uongo tu. Yaani kila kitu mtu anachokifanya leo hii hataki ukweli, anataka uongo tu, aambie uongo, aambie uongo, aambie uongo. Mwisho wa siku mambo yasipoenda sawa alivyokuwa alikuwa anafikiria, anarudi tena kwa Mungu. Anarudi tena anasema, mambo yangu yote yameharibika. Lakini nini? Hicho anachokifanya kiliongozwa na uongo, kiliendeshwa na uongo. Sasa na uongo siku zote unasababisha madhara, unasababisha matatizo. Kwa sababu atajikuta mtu anaingia kwenye jambo fulani hivi, kumbe amesukumwa na uongo, hakuna ukweli pale ndani pale. Sema leo na ukataa uongo na upokea ukweli kwa jina la Yesu. Sema amen. Uongo. Uongo. Siku zote lazima ufahamu, uongo hauwezi kwa kukuinua wewe. Uongo hauwezi kukuweka huru. Uongo siku zote utakutupa mahali pa uharibifu. Uongo siku zote utakusababishia hasara. Lakini cha ajabu, watu ndio wamezidi kukaa zaidi kwenye uongo kuliko ukweli. Hata wanapoenda kutaka kitu mtu amsaidie, hataki amwambie ukweli, anataka amwambie, akimdanganya ndio anataka ase leo, leo. Sasa mwisho wa uongo huwa ni uharibifu. Mwisho wa uongo huwa ni mambo kuharibika yote. Sema amen. Sema tena amen. Kabisa. Kitakachokufanya uwe huru ni kweli tu yenyewe. Kweli ndiye inamfanya mtu awe huru, sio uongo. Sio uongo. Yohana 8 mstari wa 32. Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itafanyaje? Itakuweka huru. Kumbe uongo hauwezi kukuweka huru, bali ukweli ndio unaweza kukuweka huru. Cha ajabu, huyu Mungu wa dunia hii anawafanya watu wengi waamini uongo kuliko ukweli. Wapende uongo na wachukie ukweli. Waamini uongo na wafanyaje? Wakatae ukweli. Lakini ni ukweli tu ndio utakaomweka mtu huru. Hasara nyingi tunazozipata aidha kwenye biashara zetu, kwenye maofisini, maeneo yote tu ya maisha, ni kwa sababu wengi hata hicho ulichoanza kukifanya umeanza na uongo. Umeanza na uongo, haukutaka ukweli. Kwa nafika mahali mwisho tu, kwa sababu uongo huwa usafiri muda mrefu. Uongo unafikaga mahali tu naishia mahali. Kweli inaweza kusafiri hata milele na milele, lakini uongo unafika mahali unaishia mahali. Kweli kila mahali watu wanataka uongo, wanageukia hadithi za uongo, wanavutwa na hadithi za uongo, hawataki kabisa kusikia ukweli. Kwenye maisha, mtu kati ya anayekudanganya na anayekuambia ukweli, yupi unaweza kumpenda? Nakwambia wanaoongea ukweli wanachukiwa sana kwenye dunia leo, wanauliwa mapema sana. Ni kwa sababu hiyo yote ni ajenda ya shetani. Kwa sababu anajua akieneza uongo watu wakajua uongo, tayari hawawezi kukuwa na hatima nzuri.
Neno hatima maana yake ni mwisho mzuri wa mtu. Hatima maana yake ni mwisho. Kama unaendeshwa na uongo, unafanya mambo yako kwa kufuata uongo, hutaki ukweli, mwishoni mambo yanabadilikaga. Sema amen. Sema amina. Uongo. Ukweli. Kwa mfano ukweli katika yako maeneo yote tu ya maisha yako, tamani ukweli, penda ukweli. Penda ukweli. Kwa mfano, unahitaji kweli katika eneo gani? Kuhusu ukweli, kuhusu ndoa. Kuhusu ndoa. Ukweli kuhusu ndoa. Leo wengi wanataka kujenga msingi wao hata wa ndoa kwa mambo ya uongo. Uongo. Ndugu zangu, nataka niwaambie, ndoa kuna kweli inayojenga ndoa. Kuna kweli inayosimamisha ndoa. Ukitaka ndoa yako hiyo, wengi waliingia hata kwenye ndoa, walianza ndoa kwa kudanganywa. Wanaendesha ndoa kwa uongo. Naona hapo sasa wanaendesha ndoa kwa uongo. Yaani kwanza hata haya mahusiano walianza kwa uongo. Kuna uongo ulichomekwa hapo. Sasa wameendelea hata kuendesha ndoa kwa uongo uongo tu, kwa uongo uongo hivi. Kwa unahitaji kweli kuhusiana habari ya mambo ya ndoa. Biblia yote hii imeongea kuhusu habari ya ndoa. Hii mahusiano yote hii. Amen. Kuhusu ndoa. Wewe fuatilia tu kuanzia ukitoka hapa na wewe fanya research yako. Utagundua watu wengi hata kwenye ndoa wanataka uongo. Uongo ndio unaendesha hiyo ndoa. Uongo. Mmoja akitaka kusimamia ukweli, kweli vurugu inainuka. Vurugu inatokea. Kwa sababu nini? Msingi wa hiyo ndoa umejengwa na uongo. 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 Tunahitaji kweli katika eneo la ndoa. Kwa tunahitaji kweli katika eneo gani? Katika eneo la mkopo. Watu wengi leo hii wanaenda kukopa pesa kwa sababu anachotaka tu ni pesa, hataki kuambia ukweli kwenye mambo ya mkopo. Mwisho wa siku mkopo ukianza kumsumbua, kwa sababu hakutaka kuambia ukweli. Kuna wataalamu wa mambo ya mikopo. Hata Biblia hiyo yenyewe hii imesema usikope. Sasa mtu anataka ukimtengenezee mazingira ya uongo ili tu mradi apate ule mkopo. Sasa siku mkopo ukianza kusumbua, anamgeukia tena Mungu. Na wakati mwanzo wa huo mkopo alikataa nini? Alikataa kweli. Biblia hii nimekwambia inaongea ukweli, na pia kuna wataalamu wa mambo ya mikopo. Laiti kama tungekuwa tunawaendea wataalamu wa mambo ya mikopo wakatuelezea ukweli bila kutudanganya, bila kutuficha, leo kuna watu nyumba zao zisingekuwa zinauzwa. Leo vitu tulivyoviweka rehani visingeishia kuchukuliwa, kuuzwa kwa hasara. Lakini tulitaka uongo, uongo. Sasa hapa uweze fanya, yaani tunamlazimisha mtu aweke uongo ili tutufanikishe hilo jambo hilo. Tunahitaji kweli katika kila maeneo. Kweli katika eneo la uchumba. Uchumba. Leo tunasema kwamba kwenye uchumba tunasema, Biblia inasema usifungiwe nira na mtu asiyeamini. Lakini mtu anataka aende akatafute uongo mahali, ambia wewe anzisha naye tu mahusiano ya mambo ya uchumba bana. Kwa hiyo anadanganywa, anaacha kuifuata kweli. Miaka itaenda, ataingia kwenye ndoa, alipuuza ukweli kwenye uchumba. Ataenda miaka 20, miaka 10, shida inaanza. Kwa sababu ukweli nimesema huwa hausafiri muda mrefu. Uongo huwa hausafiri muda mrefu. Uongo unasafiri tu muda mfupi. Nataka nikwambie kuanzia leo kwamba kila eneo la maisha, kama tungekubali kweli, tungeifuata kweli, leo wengi tusingekuwa na matatizo. Tungefuata kweli kwamba mimi nasimamia kweli, hata kama nitachelewa kufanikisha hilo jambo, lakini nasimama kwenye ukweli. Kwa sababu ukweli huwa haufi, uongo huwa unafika mahali unaoza. Wanasema unaweza kauzika ukweli, ukiuzika ukweli utakuja kufufuka. Ukizika uongo unaenda jumla.
Ukweli mpaka uje wote. Miaka mingi sana imeenda, mtu ameshachoka, ameshashindwa kuvumilia. Lakini ukweli ukiuzika lazima ufufuke. Sema ukweli. Sema tena ukweli. Uchumba. Sema uchumba. Kila mmoja ongea na jirani yako, mwambie uchumba. Watu hawapendi kutafuta, hata mtu atafute kweli. Kuna vitabu, kuna wataalamu wa mambo ya uchumba, kwamba nisikimbilie tu kuingia kuanzisha mahusiano na mambo ya uchumba. Hebu acha niwatafute wataalamu, au acha nisome Biblia inatuambia nini kuhusiana na habari ya uchumba. Acha nisome nipate kweli ili nisaidie baadaye. Hakuna anayefanya hivyo. Kwa sababu wengi Ibilisi ametukamata, ametuteka. Tuendelee kuendesha mambo yote kwa uongo. Uongo, sema kwa jina la Yesu. Leo nafunguka kwa jina la Yesu. Ukweli kuhusu nini? Kuhusu afya. Kuhusu afya. Hivi unajua leo kuna watu mpaka wanapingana hata na madaktari. Anapingana kabisa na madaktari, anamwambia wewe daktari wewe. Yaani daktari anamwambia kwa mwili wako jinsi hivi ulivyo unatakiwa uwe hivi. Utumie vitu vya namna hii, uende hivi. Afya anaambia kwanza unapaswa kwa siku, tunaambiwa tulale masaa 8 kwa siku hii. Ndani ya masaa 24 upate siku hii, siku hii. Kwenye siku hii masaa 24 upate masaa mangapi? 8 ya kulala. Tofauti na hapo ukiendelea tu kulala siku zinaenda, utafika mahali akili itakuwa kama kichaa. Unaweza ukashangaa tu ukikaa mahali unasinzia. Unashangaa paka unashangaa unafika mahali unaanza kuwa unasahau hata mambo. Kwa hiyo unashangaa hapo, unaweza ukashangaa kadri unavyozidi kuendelea kuchukua ule muda wa masaa 8, leo ni ukulala masaa 8 na kesho unalimbikiza, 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 unaiba masaa yale yote unayapunguza, unayapunguza, unayapunguza. Mwisho wa siku utashangaa kitakachokuja kutokea kwa huyo mtu kwenye ile eneo la afya yake, shida inaanza kutokea kwenye mwili wake. Shida inaanza kutokea. Sema amen. Ukweli katika afya. Vyakula gani? Vyakula gani? Vipi uviache? Ndugu zangu nakwambia hivi, kuna vitu yani utamwambia daktari, daktari kwani siwezi hata kuwa na mmoja anasema hivi, siwezi kuwa hata nakula kidogo kidogo. Kwa hata nakula kidogo kidogo tu. Ukweli katika afya, wanasema sigara inaozesha mapafu, inaharibu mapafu, lakini watu hawataki ukweli. Hawataki ukweli. Hawataki ukweli. Kadiri tunavyozidi kuwa hivyo, utashangaa afya za watu zinaingia kwenye matatizo. Na shetani huyo huyo atatumia hicho hicho ambacho mtu amekipuuza, ameamini uongo. Hii ni ajenda, imekwambia ajenda ya shetani ni kuwafanya watu waamini uongo, wa ukataa ukweli. Sema leo kwa jina la Yesu najinasua kutoka kwenye mtego. Ukweli. Ukweli kuhusiana na habari ya afya. Ukweli kuhusiana na habari ya biashara. Biashara. Hebu fuatilia leo, kuna nani ambaye anaweza akakubali kufuata utaratibu, kanuni zote mambo ya biashara? Utagundua aidha ni ukweli kutoka kwenye Biblia, ukweli kutoka kwa wataalamu wa mambo ya biashara. Fuatilia wengi wao, utagundua hayupo anayetaka kufuata ukweli wa mambo ya biashara. Ukweli. Tungekuwa tunafuata kabisa, tunafuata, tunafungua, tunasema Mungu niko, kabla sijakianza hiki kitu hiki, nafuata ukweli kwamba Bwana, nimekuja mshauri wa mambo haya, nimekuja naomba unisaidie. Mimi nataka niwe mfanyabiashara aliyebobea, aliyefanikiwa. Hebu niambie ukweli kuhusu biashara. Angekuelekeza ukafungua kabisa na ukawa tayari, angekupa vitu vingi sana. Lakini wengi hawako tayari kwa sababu wanaona kwanza wanachelewa. Sasa pamoja na kuona kwamba unafuata uongo, mwishoni kule unakuja unagundua kumbe ningejua, ningekubali tu, ningefuata ukweli, ningeiamini kweli mwanzoni, hasara hii nisingeipata.
Nisingeipata hii. Shetani ni mjanja sana. Amekuwepo kabla yetu sisi. Ameishi na Mungu. Na Mungu anajua, na yeye anajua kwamba Mungu ameweka vipimo vyake. Mungu ameweka misingi yake. Kwa anachofanya ni kuhakikisha huyu mtu anamfanya achukie kila ambacho kingemsaidia afikie mafanikio yake makubwa. Kwa ukweli katika eneo la biashara, ukweli katika utumishi. Hata sisi watumishi wa Mungu kwa mfano, wengi wetu hatutaki kufuata ukweli katika eneo la utumishi. Kweli inasema hivi, nitampiga mchungaji na kondoo atatawanyika. Kwa vinapoanza kuja sasa, kwa sababu mtu alianza bila kukubali ukweli. Sasa mna uongo tu hawa sijui nini na nini. Shida ikaanza kutokea, mtu anashangaa kesho ameacha. Kwa sababu gani? Alitaka kufuata uongo, hataki kufuata ukweli. Siko kweli nyingi sana hata katika utumishi. Leo namtumikia Mungu ndani ya kanisa, ukifuata ukweli, ukaufuata ukweli kabisa bila kuupindisha, ungekuwa mtumishi mzuri sana ndani ya kanisa. Lakini wengi tunakwepa ukweli. Yaani hatutaki ukweli kwa sababu sijui kuna nini, yani hatutaki ukweli. Takaje mtu tu atudanganye, atuchekeshe hapa, tuelezee vitu ambavyo havipo. Tunasema yes, leo. Lakini akija mtu ananena kweli, huyu naye ametoka wapi huyu? Bwana, nimekwambia dunia leo watu wanaosema hata kweli hawaishi. Hata kama wanaishi wanafungwa vinywa haraka sana. Kwa sababu wanajua Ibilisi anajua kweli inasaidia. Sema amen. Muulize jirani yako, unaifuata kweli? Kweli inasemaje? Kweli inasema hivi. Kweli inasema kutoa fungu la 10. Tuna wajibu wa kutoa fungu la 10. Kile kuna watu leo wanaibuka wanasema hamna fungu la 10 wapi? Wapi? Sasa huyo mtu akianza kukosa mafanikio hayaoni, alianza mbona sasa sitoi hata fungu la 10, mbona niko salama, mbona hata sitoi sadaka sasa, mbona naenda. Sasa siku akikuta na mwamba pa, anakuja anagundua, oh, kumbe vitu vimeharibika vyote. Vitu vyote vimeharibika. Sema ukweli tena. Kweli. Ukweli katika wokovu. Wokovu. Kuna ukweli kuhusu habari ya wokovu. Biblia yote imetaja kuhusu habari ya wokovu. Kwamba ukiwa ndani ya wokovu unapaswa uweje, ukaeje, yapi ya kufanya, yapi sio ya kufanya. Yapi. Kweli imeandika, Biblia yote imetaja kweli ya kuhusu habari ya wokovu. Mmoja wapo anasema kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Hiyo kweli huwezi ukaipindisha. Huu ndio ukweli huu. Kila atendaye dhambi ni wa nani? Ni ya Ibilisi. Sasa unamkemea shetani kwa jina Yesu, toka! Na wakati kweli umeikataa, kweli huipendi, kweli hauifurahii, toka, toka. Katika eneo la wokovu Biblia inasemaje? Inasema pepo limtokapo mtu hupitia mahali pasipokuwa na maji. Likienda mahali likakosa mahali pa kutulivu, linasema nitairudia nyumba ile niliyotoka. Likienda likakuta ile nyumba imepambwa na kufagiwa, linasema linarudi linachukua wengine 7 ili kuja kuweka ulinzi zaidi kwamba huyu asitutoe tena kama alivyotutoa mwanzo. Kwa hiyo unaweza ukaikataa hii kweli, lakini hebu angalia watu wangapi leo wamepata madhara makubwa sana kwa sababu ya kupuuza kweli, kuipuuza kweli, kutokuipenda kweli, kutokuiamini kweli. Anaamini tu onga mapepo yanarudigi wapi? Ni uongo tu, ni uongo. Unashangaa mtu aliombewa akapona, mara ghafla shida imerudi. Kumbe lile pepo lilirudi likaja na shida ile tena zaidi. Naona hapo sasa. Tuko pamoja paka kweli katika maeneo yote haya.
Kwamba baada ya kuwa sasa unataka uwe salama, hata kama ibilisi anapokuja asikushinde, unapaswa kuipenda kweli, kutafuta kweli katika maeneo yote anayoyataja na mengine mengi tu. Kuhusiana habari ya familia, familia kuna kweli inayojenga, inaongoza familia. Kuhusiana habari ya familia, ndugu zangu, hakuna kitu nyie ambao hamna familia unaweza usijue, hakuna kitu ambacho leo kinawafanya watu mpaka wanajiua kama familia, na yote ni kwa sababu hawakutaka kuifuata kweli. Kweli kuhusiana na habari ya familia. Biblia, wataalamu wa mambo ya familia wapo. Kuna vitabu chungu nzima kuhusiana na habari ya inaongelea kuhusu hiyo. Vinaongelea kweli kuhusu familia. Leo mtu anaanza kuendesha familia kwa uongo wa mitaani, utashangaa kitakachokuja kutokea kwa huyo mtu huyo. Mpaka anasema, hasa mimi hata sielewi, mimi hata sielewi. Kumbe nini? Alitaka kuendesha familia kwa kufuata uongo. Uongo uongo tu. Siku zote uongo unabomoa, unaharibu, haujengi. Uongo. Mwambie jirani yako uongo. Mwisho namalizia, mwisho. Kweli katika eneo gani? Kweli kuhusiana habari ya uongozi. Uongozi. Kuna kweli kuhusiana habari ya uongozi. Uongozi. Wengi tunafika mahali tunashindwa katika eneo la uongozi kwa sababu hatutaki kufuata ukweli. Kama hutaki ukweli au kweli katika maeneo yote haya, nakwambia kila siku utaendelea kuingia kwenye matatizo. Utatoka kwenye tatizo unaingia tena, ukitoka unaingia tena, ukitoka unaingia tena. Maeneo yote na mengine sijayataja, ni vizuri kupata kweli kabla hujaaminishwa uongo. Amen. Kabla hujaaminishwa nini? Uongo. Unahitaji kufata kweli, kuipenda kweli, kuifata kweli kabla hujafata uongo. Kweli pekee ndiye inaweza ikakutakasa. Yesu akasema wakati kwenye maombi yake, wakati anaagaaga, maombi ya kuaga, maombi wakati Yesu amekamilisha kusudi yeye mleta duniani, moja ya maombi aliyoomba akasema hivi, uwatakase na kweli, uwatakase na ile kweli. Kwa maana yake kumbe ukweli unaweza kukufanya uwe safi. Utakatifu pia ni usafi. Kumbe kweli inaweza kukufanya uwe safi. Kumbe kweli inaweza kukutenga mbali na uovu. Amen. Uovu katika eneo gani? Katika maeneo yote niliyoyataja, uharibifu maana yake. Kwa sababu chanzo cha magonjwa, chanzo cha watu kufilisika, chanzo cha watu kuanguka katika maeneo yote, chanzo chake ni uovu. Kwa mtu kumbe na Yesu, Mungu hatutakasi kwa kitu kingine. Mungu anatufanya tu watakatifu kwa kweli. Kweli unapoiamini inakufanya uepukane na mambo yoyote, uharibifu wote ulikuwa unakuja mbele. Hebu angalia watu kipindi cha kipindi cha Nuhu. Watu waliikataa kweli. Ile kweli ilitaki watenge na uharibifu, watenge na gharika, lakini wakakataa, wakaikataa ile kweli. Baba watu anahubiri, anasema jamani, kuna gharika linakuja, kuna gharika, tuingieni wote kwenye meli. Wakataka wajenge, wanasema huyu mzee naye mzee gani huyu naye huyu? Maji yatatoka wapi? Lakini wale walioiamini ile kweli waliingia kwenye safina pamoja na wanyama na nini na nyoka na nini. Mwisho wa siku gharika lilipokuja ni watu 8 tu ndio walipona. Watu 8 tu ndio walipona. Wengine wote wale waliokataa kutakaswa na kweli, kutengwa mbali na uharibifu, walichotwa na uharibifu. Ndivyo ilivyo hata leo. Watu wengine wako makanisani hawaitaki kweli, wanataka uongo. Yaani unamuona kabisa ni mpendwa, lakini anaamini uongo. Uongo.
Akipewa kanuni za Biblia kuhusu habari ya ndoa, kuhusu habari ya mambo ya uchumi, hataki. Hataki. Akipewa kweli kuhusiana habari ya mambo ya wokovu anasema, mmeshapitwa na wakati nyie. Wanasema shetani kazi yake ni kufanya uongo uaminiwe haraka sana. Anayeongea ukweli sio rahisi kuaminiwa, nimeshakwambia. Anaongea uongo huko mitaani, watu wanafuata, mtu anakimbia, anameshakutana tu na jamaa ambaye limejazwa. Nimekwambia shetani hana kweli ndani. Anakutana mtu anaanza kumjaza uongo, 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 anakurupuka, anaenda anachukua, anafanya kitu, baadaye kija kuleta matatizo, anarudi analia, jamani, nisaidieni, nisaidieni. Nini? Kwa sababu uongo watu wanauamini mapema sana kuliko ukweli. Acha nikuonyeshe vitu hapa. Kazi ya kweli, kazi ya kweli, kazi ya kweli. Kwanza ufahamu ya kwamba nishakwambia uongo unakuingiza kwenye matatizo. Hiyo haikanushiki. Uongo siku zote unakuingiza kwenye matatizo. Uongo unakuingiza kwenye matatizo. Mtu anaweza kaingia kwenye matatizo kwa sababu aliufuata uongo, aliuamini uongo. Baba wa uongo tumeshaona ni shetani. Yohana, tena tunarudi pale Yohana sura ya 8 42 mpaka 48, 45. Anasema kama Mungu angekuwa baba yenu mngefanyaje? Mngenipenda. Unajua unaweza ukaacha wokovu kabisa kwa sababu tu ya kufuata uongo. Unaacha kabisa. Shetani ni baba wa uongo. Anaongea na watu usiku na mchana. Anaweza kukuvuta kwenye kona, anaanza kukuingizia uongo. Unajikuta unafanya jambo mpaka hata wewe tena unaanza kulia, hivi kwa nini nimefanya hili jambo hili? Hivi kwa nini nimetenda hiki kitu hiki? Ufahamu kabisa kwamba tuko kwenye dunia ambayo baba wa hii dunia, Mungu wa hii dunia, kazi yake ni kueneza uongo, ni kusambaza uongo. Hataki hata kusema ukweli hata siku hii, kwa sababu yeye ni baba wa uongo.